Dada, kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Rehema Mbaraka.
Rehema Mbaraka. Rehema Mbaraka ni mwenyeji wapi?
Ni mwenyeji wa Tanga.
Tanga. Kuna usemi wanasema Tanga raha, ukienda urudi. Kuna ukweli?
Sijajua, labda inawezekana.
Inawezekana. Lakini mwenyeji wa Tanga. Naam.
Ndiyo.
Okay. Kipi kinachofanya watu wengi wavutiwe na kupenda Tanga zaidi?
Swali gumu sana.
Gumu sana. Kwa nini?
Kwa sababu sijalijua hilo.
Unalijua bado. Awe ni dada wa Tanga lakini maisha yako muda wote ni mjini.
Yeah.
Okay. Anyway, nyuma ya kamera ulishare na sisi story kidogo kuhusu maisha yako kwa ujumla. Tuambie ilikuwaje kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam.
Mimi nimekwambia ni mwenyeji wa Tanga, lakini ni mzaliwa wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Okay. Tanga ni asili tu.
Yeah. Lakini sana sana nimesomea hapo Tip Top Umoja, shule Umoja. Nikasomea Mabibo shule ya sekondari. Ila Tanga nilikuwa naenda sana kwa sababu ndo alipo mamangu mzazi.
Kwa ni zile likizo utaenda Tanga na kurudi.
Maisha yangu kwa ufupi, nilikutana na mwanaume kwenye Facebook. Nilipokutana na mwanaume kwenye Facebook tukachati mpaka tukafikia kutongozana. Tukapeana namba za simu. Ikafika wakati akanitumia nauli. Mimi nilikuwa Tanga. Alivyonitumia nauli nikatoka Tanga mpaka Dar es Salaam. Nikakutana na huyo mwanaume. Tulikaa karibia wiki moja. Tukawa tumependana na huyo mwanaume. Mimi nikarudi Tanga. Tanga nikakaa, akanitumia tena nauli. Rudi da, nikarudi. Tukawa tunaishi, tukaishi sana na yule mwanaume. Tumepanga chumba. Tulivyopanga chumba tumeishi. Mimi nikapata ujauzito wa mwanangu wa kwanza. Nilipopata ujauzito, wakati tunaendelea kuishi, tulikuwa tuna mipango mingi. Tulikuwa na mji wetu huko Mbezi tunajenga.
Okay, maana ilishafikia hatua mahusiano yamekomaa mpaka mmenunua kiwanja.
Na wazazi wote wanajua. Yaani hapo nitakuhadithia kiufupi zaidi ili tuende sawa. Basi nilivyopata ujauzito ikaa mimba mpaka mimba ikawa kubwa, maisha yakawa magumu sana. Yule mwanaume alikuwa analala tu ndani, hana kazi, kazi kafukuzwa.
Awali alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi kwa yani tuseme yeye ni mfanyakazi anapaka rangi magari, lakini kupitia kampuni kipindi hicho. Sasa akawa kwenye kampuni kule kafukuzwa, akawa yuko nyumbani, mimi ni mjamzito, tumbo hilo kubwa. Akanatoka dada yangu hapo Magomeni, anakuja kule nilipo, ananisaidia, anakuja na vitu, anapika, tunakula. Nikawa mimi wakati mume wangu ana hela hela kidogo, nilikuwa kuna mama anauza chips. Yule mdada mimi nilipokuwa naenda pale, kwa sababu nilikuwa napenda sana chips mimba yangu. Nikawa naenda pale kwa yule mdada nakula chips. Ilivyofikia hatua kwamba mume wangu hana hela, nikawa naenda pale kwa yule mdada. Yule mdada akaa kama dada yangu wa hiari, akawa ananisaidia, ananipa mchele, ananipa samaki, ananipa mafuta, yani kila kitu naenda kupika kwangu na anakula mume wangu. Mpaka nikaa, yani hali ilizidi kuwa ngumu mno. Yani nafikia wakati tunaamka na 300, tunanunua skonzi mbili na juisi. Yani skonzi moja na juisi ile ya 200 tunagawana. Mimi nikampigia mama simu, mama hali ngumu, mamangu akanitumia nauli nirudi Tanga. Basi nikiwa na ujauzito kwenda mwisho, yani kabisa kwenda kujifungua.
Ukiwa na ujauzito.
Basi mama alivyonitumia nauli nikatoka hapa nikaenda Tanga. Tanga nikakaa wiki moja, akawa ananipigia simu, mke wangu mimi sijala, namtumia hela ya kula. Kwa sababu mama yangu alikuwa anauza maembe yale makubwa ya wanasema maembe ya kuungwa, yale maembe ya kisasa yale makubwa. Basi nikakaa mimi Tanga mpaka nikajifungua. Nimejifungua, mtoto wangu ana mwezi mmoja.
Nilipojifungua mtoto wangu na mwezi mmoja akaniambia njoo, nikamwambiaje mimi siwezi kuja huko tena kwenye nyumba za kupanga. Vipi umehamia kule? Akaniambia ndio nishahamia. Basi mimi nikatoka nikapanda gari nikafika pale Mbezi, akaniambia panda, nikaenda. Nilipofika kule, kwa bahati nzuri ndugu zake walikuwa wako karibu. Nikawa sasa nimefika kwa ndugu yake, mamake mkubwa. Nimekaa pale mpaka usiku. Alivyorudi tukaenda kwetu. Maisha ndio yakaanzia hapo, maisha ya unyanyasaji ndio yakaanzia hapo. Nimekaa pale, nimekaa nikifanya hichi, mama mimi mbaya. Nikifanya hiki mimi mbaya. Yani inafikia hatua na wifi yangu anakaga huku Manzese, akija kule Mbezi anampa maneno ya uongo mume wangu. Akishampa maneno ya uongo mume wangu, ni ugomvi unatokea ndani ya nyumba. Yani unapigwa, yani ni kipigo, kila akija ni kipigo. Mpaka nikafikia hatua mimi nikafanyaje, nikaondoka nikaenda Tanga.
Na hapo tayari mna mtoto.
Tuna mtoto mmoja. Nilivyotoka hapo mimi nilivyoenda Tanga nikakaa, mwanaume akanipigia simu, mke wangu mimi si unakuja huko Tanga tuishi wote, si hivi hivi hivi, akawa anaongea. Nikamwambia mimi kama unataka kuja, kwa sababu ndani ya mambo yote tuliovuka tulikuwa bado hatujaoana. Kama unakuja huku njoo kabisa kuja kunioa kabisa. Yaani nikitoka hapa natoka na ndoa kabisa. Huko sirudi bila nini? Bila ndoa. Basi akaja kweli, walikuja wawili tu na mjomba wake. Akaja kweli tukafunga ndoa. Tukafunga ndoa nikarudi. Nimekaa ndani ya mwaka mmoja. Ugomvi hivyo hivyo, ila nilikuwa navumilia kwa sababu nilikuwa nishawazoea. Sasa na mamake mdogo akawa na sasa hapo ndani ya hiyo mwaka nilipokaa nikaa nimepata ujauzito mwingine. Sasa sijajifungua natangaza. Yaani yule akishajifungua tu anaondoka. Tushaenda sehemu, yani yule anaondoka, ile nyumba anaiacha. Nimejifungua tu mwanao.
Hapa alikuwa anatangaza ni mama yako, mama yenu mdogo au yeye mwenyewe mwanaume?
Mama yetu mdogo sasa, ndugu wa mwanaume. Basi nilipojifungua tu mtoto wangu, nakumbuka ilikuwa ni 40, wakamuita kikao. Yeye kwa kumuita kikao wazazi wangu walikuwepo. Mume wangu alinitetea sana, akasema kwamba Manasi mnamfuata wenyewe na mnamkwaza mke wangu, sipendi. Sasa kuna wifi yangu yeye nakwambia anampa maneno, akasema yule mwanamke gani? Mwanamke malaya na mwanaume pale juu, na huyu mtoto pia sio wako. Mume wangu ndo kuanza kulia, kuingia ndani na ndugu zake, kuchukua pale nondo kwenda kwa huyo mwanaume juu huko. Imefika kwa mwanaume anataka kumpiga nondo, kwa bahati nzuri haijampata. Mwanaume anataka kwenda polisi, huyo mwingine sasa, huyo mwanaume ambaye anasingiziwa ni wa kwangu, anataka kwenda polisi. Baadaye mwanaume akasema kama mtoto ni wa kwangu basi nileteni mtoto wangu, maana mnanisingizia vitu ambavyo sijavifanya. Kama ni wa kwangu huyo mwanamke siwezi kukosa kumlisha na mtoto nitamlisha. Basi nikakaa pale, maneno akawa yanazidi. Siku nakumbuka siku moja nimeamka asubuhi, wakaja ndugu wa mume na yeye mwenyewe akiwepo. Walipofika pale wakaniambia hivi, mama nasi tumekuja kuja kwetu, utoe vitu nje uondoke. Hapo kumbuka na mtoto wa miaka 5 na mtoto mdogo mgongoni. Nikamwambia mimi hapa siwezi kuondoka kwa sababu nitaondoka nitaenda wapi na hivi vifaranga? Haiwezekani. Hapa unaondoka. Wakaanza kutoa vitu vyangu nje, wakanivunjia madirisha, wakatoa milango, na mume wangu hapa alikuwepo naye anashirikiana kutoa vyombo nje. Mimi kosa langu lilikuwa kuongea tu. Baba yake mdogo sasa akanipiga, nakumbuka ngumi ya uso. Aliponipiga ngumi mimi pale nikaanza kulia. Nimelia, nimelia, nikaanza kuongea, mnanyanyasa kwa sababu gani? Nimeongea pale, nimeongea sijapata majibu na vitu vyangu ndo vishatolewa nje. Nikachukua nauli nikaenda polisi. Polisi akaongeleka, nakumbuka niliweka ndani wote. Polisi wakaja pale wakapiga picha vile vitu vilivyokuwa nje, madirisha. Basi Mimi nikafanyaje? Nikarudi tena, mapolisi wakaniambia rudi, na akanipa alabi wakija tena kufanyia fujo tunawaweka ndani. Basi mimi nikafanyaje? Nikakaa. Nimekaa nikaa nasikia maneno. Sasa mtu unajua akunyimi maneno. Watu wakaniambia mama Nasi, pale ulipo sio sehemu nzuri, wenzao watakufungia, wanakufungia vigenge waje watakuja kufanyia kitu kibaya. Pale ondoka. Mimi nikasema basi ngoja nitafute jinsi gani ya kuondoka. Nakumbuka hapo na watoto wawili, mwanaume hanipi hata matumizi.
Na bado mnaishi nyumba moja?
Hapana, yeye aliondoka. Yeye aliondoka. Kwa aliniachia mimi pale, nilikuwa nakaa mwenyewe na watoto wangu. Basi nikakaa, kuna mdada nilikuwa nimemzoea. Yule mdada nikamfuata yule mdada. Nilipomfuata nikamwambia mimi nahitaji chumba, lakini kwa sasa hivi pesa sina. Yule mdada akaniambia karibu, njoo tu ukae, mimi nakupa ukae tu, ila uko maeneo hayo hayo, yani unatoka nyumba hii unahamia kwa hapo tu sehemu sio mbali. Nikamwambia sawa. Nikatoa vitu vyangu pale nikapeleka kwa huyo mdada, nikanakaa. Maisha tena yalizidi kuwa magumu, yalizidi kuwa magumu. Yani inafikia hatua hata hela kula sina. Mimi yule mwanaume nikampeleka serikali ya BAKWATA. Elezea mimi, akaitwa yule mwanaume, tukarekebishwa. Basi akawa anakuja, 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 ikafikia kipindi akakata tena. Mimi nikaa naendelea na maisha. Sasa kwa bahati nzuri mimi ni mtu wa kuhangaika. Nikapata sehemu nikakopa hela, mkopo. Nilipokopa mkopo nikapanga chumba mbali na pale. Nilipopanga chumba mbali na pale, akawa anakuja hivyo hivyo.
Hapo hakusaidii kodi wala chakula.
Anisaidii kodi zaidi ya kitoa ni 5,000, basi hela kula. Basi akawa anakuja pale, anakaa, mimi muda mwingine tunagombana, naambia ondoka hivyo. Siku moja sasa mimi tumegombana kama hivyo, tukagombana, tukagombana, akaondoka. Alivyoondoka mimi nikawa nimekaa kwangu. Nikamwambiaje, kwa nini utumie hela kula? Oh, mimi sina hela, si nini nini, wewe jiongeze, si nini nini. Akanijibu kwenye simu, kaambia sawa, haina shida. Yaani ukimpigia yeye ni magombano, ukimpigia hela kuhusu hela kula ni magombano. Kaambia sawa, haina shida. Ila kwa sasa hivi mimi nimepata mwanaume mzuri ananitunza, watoto wangu watakuwa tu. Na mimi nimepata mwanamke ambaye ana, yani yule mwanamke alionifumania naye nimemrudia, kwa sababu kuna siku nishakumfumania. Basi nikamwambia sawa, haina shida.
Kipindi mnavutana huko nyuma uliwahi kumfumania na mwanamke mwingine ndani kwako?
Tena pale pale ambapo tumejenga wote nishakumfumania. Basi mimi nikamwambia sawa, haina shida. Kumbe nilivyomwambia vile nimepata mwanaume kunitunza. Mimi nimelala kama saa hizi saa 10, nikashangaa mtu huyo kaja. Anagonga kuku kuku mlango. Kuku mlango, kasema huyo nani? Nikaona mtu anaingiza nondo chini. Alivyoingiza nondo chini, mimi nikakurupuka nikafungua mlango. Nilipofungua mlango yani alikuwa anataka kama kunichoma ile nondo, ila mimi nikaizuia. Kuizuia ile nondo, mwanaume ni mwanaume. Akanisukuma nikaangukia kwenye godoro, maana nilikuwa nimeweka godoro chini. Akanisukuma nikaangukia kwenye godoro. Alivyonisukuma kuangukia kwenye godoro, mimi nikaamka, nikamwambia kwani kuna nini? Mbona umekuja hivyo unanipiga, kuna nini? Akanikaba. Nataka nikuue leo, hawa wanaume zako waje unaolingia. Kanikaba. Yani kanikaba kwamba yani hapo naona sasa ndo nakufa. Nikahangaika nikahangaika nikamtoa ile mikono yake. Nilipomtoa mimi nikakimbilia nje sasa. Nikaanza kuita mwizi! Mwizi, kwa sababu hapo sasa mimi wakati niko nje anavunja vitu ndani. Kavunja TV, kavunja dressing table ya kioo, yani kila kitu kavunja. Basi mimi nikawa naita mwizi, mwizi, watu wakajaa. Kaambia jamani, watu mmejaa lakini msimpige, huyo sio mwizi, ni mzazi mwenzangu. Ila tu amekuja kunifanyia fujo na ananivunjia vitu vyangu. Umeona?
Watu wakaanza, hey, sasa kama mzazi mwenzako kwa nini mnamwitia mwizi? Nikamwambia namwitia mwizi kwa sababu ananipiga. Hapo sasa hivi nishavimba humu kwenye shingo, yani hapo unaniona kabisa nishavimba humu kwa sababu mimi ni mweupe. Basi na hapa siondoki, akalala pale pale. Nakumbuka siku hiyo nililala kwa mashaka. Akalala pale pale, mimi asubuhi nilipoamka nikaondoka kwa baba yangu. Yuko hapo kwa Msuguri. Nilipofika kwa baba yangu nikamhadisia, baba akamuita. Kumuita akasema, "Oh, mimi sijampiga." Akasema, "Sasa kama hujampiga, mbona ana maalama alama? Imekuweje?" Mimi sijampiga, namtaka mke wangu, nataka niendelee kuishi naye mke wangu kwa sababu kila nikimfuata taratibu haniambii kitu cha maana na kazi ya kunijibu shit. Kwa hiyo mimi bado nampenda mke wangu. Nikamwambia mimi haiwezekani kwa sasa hivi siwezi kuwa na wewe. Basi nimekaa. Nakumbuka kuna siku nilitoka. Nikasema ngoja nikajiliwaze. Nimetoka kujiliwaza liwaza, tunajua tena katika mihangaiko ya wanawake, nikapata mwanaume. Nilipopata mwanaume mwenye hela yake tu, ni gari yake. Akanitoa out tukatoka. Nakumbuka wakati wa kurudi mimi nikapata ajali. Yaani sehemu ambapo nilipokaa mimi kwa dereva ndio lile gari liliingia. Nilisikia tu kaa. Yule kaka akawa ananiambia jitahidi kutoka mke wangu, jitahidi kutoka. Nikamwambia mimi siwezi. Yaani hapa nilipo siwezi kutoka. Hapa yani siwezi. Wakawa wananivuta. Wakanivuta, gari imeharibika nyanga nyanga. Mimi sijaumia sehemu yoyote ila naona siwezi kunyanyuka. Basi nikatolewa pale, wakanibatisha kwenye, yani nikikaa hivi siwezi, naumia, nabidi nilale. Wakanilaza kwenye bajaji mpaka hospitali ya Mwananyamala. Nimefika hospitali Mwananyamala pale, akasema huyu mtu amevunjika mgongo. Basi nikavalishwa maboksi. Nilivyovalishwa maboksi, nakumbuka hali yangu ilikuwa mbaya sana. Mtu wa kwanza kufika ni yeye, mume wangu sasa nilozaa naye. Alipofika pale akatuma vifaa vya madrip nini, akaenda kununua. Na yule kaka naye alikuwepo. Kwa hiyo nikapakizwa kwenye ambulance mpaka Muhimbili Moi. Nilipofika Muhimbili Moi hali yangu ilikuwa mbaya sana. Nikaingizwa kwenye vipimo vya damu. Nakumbuka nilikuwa naona tu wazungu tu wananifanyia vipimo kwenye kipimo cha amwalai cha mgongo. Sema mtu amevunjika anataka kufanywa operation. Basi nikakaa pale Moi wiki mbili. Nikaa najinyea kitandani, najikojolea, yani kila kitu ni hapo hapo, yani hata kuamka hivi siwezi, na maana chakula nalishwa. Basi nimekaa pale Moi karibu wiki mbili. Wiki mbili sasa watu wakawa wanahangaika kuhusu hela kwa sababu hospitali ni pesa, na mimi nilikuwa sina bima, sina chochote. Nashukuru nilokuwa naye kwenye gari alinisaidia. Niliwekwa machuma, anasema mifupa ambayo inaendana na mwili wangu. Basi nilivyowekwa tu ile mifupa ambayo inaendana na mwili wangu, akaja dokta akaniambia nataka uamke. Sikufichi, sikuweza kuamka, ila nilijitahidi. Nilisimama, nilikuwa ni kama mtoto ambaye anaanza kutembea. Miguu ilikuwa inatetemeka mno kwa sababu nililala zaidi ya wiki 3 wiki 4 kitandani. Basi nikasimama, nikapewa madude fulani vya kusimamia, nikawa natembea tembea, narudi natembea tembea siku mbili. Nikapewa ruhusa kwenda nyumbani. Mpaka nilipopewa ruhusa kwenda nyumbani nikarudi nyumbani. Nikanunuliwa mkanda fulani hivi la kuvaa. Kilivaa hivyo kama ni mjamzito. Basi ile mkanda kana nalivaa, natembea kama bibi. Ndani ya miezi 5. Natembea kama bibi. Yaani maisha yangu kama yamevurugika, watoto wanataka kula, maisha yalikuwa magumu kiukweli. Nilikuwa namtegemea dada yangu kwa kila kitu, sikufichi. Na yule kaka pia japokuwa alikuwa ananisaidia nikimuomba hii, alikuwa ananisaidia nini nini. Nashukuru Mungu nikapona mpaka sasa hivi kama unavyoniona hivi.
See, pole sana.
Hivyo basi nilivyokuwa nimepona kama hivi, naendelea vizuri, ila mwanaume kiukweli bado ananisumbua. Bado ananisumbua.
Hajui kula ya watoto wake. Ukimpigia simu na kujibu hela hana. Yaani kiukweli unafika wakati mpaka mimi nashikoga na hasira. Ila naumia sana kiukweli. Na ninavyoendaga huko kuhangaika. Si unajua kuhangaika manake. Wananiambia ajali wamenisababishia wao. Kwa ajali
Kuna imani za kishiriki.
Ajali wamenisababishia wao. Kwa hivyo tu sasa hivi nimeamua tu kufanya maisha yangu basi. Ila tunawasiliana kama hivyo kwa sababu ni wazazi. Nikiwa mimi leo nimekwama lazima nimpigie simu, atumie watoto hela, aamue, anatuma muda anaotaka yeye. Na akituma ni 5,000, hela haitoshi. Kwa ndo hivyo kaka.
Darei, pole sana.
Asante.
Hapa unapoishi unaishi na watoto wako wote wawili au uliwapeleka kwa mama Tanga?
Watoto wangu mimi wako Tanga.
Na kuna shughuli gani ambayo unaifanya kwa sasa inakufanya uendeshe maisha yako ya kila siku?
Shughuli yangu mimi naifanya sasa hivi ni nafanya kazi huko Makumbusho hotelini, naingia asubuhi natoka saa 10. Ni kuhudumia vyakula.
Na pata ugumu wa kuzungumza lolote kwa sababu tayari una kazi, lakini ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, nadhani umemsikia kwa urefu kabisa. Tuna nafasi ya kumsaidia na kufanya jambo lolote ambalo tunaliweza. Dada, kwa labda mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina gani?
Mimi kwa mitandao ya kijamii napatikana Rehema Mbaraka. Ukiandika hivyo tu ukinisearch utanipata.
Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, namba zinapita hapo chini. Kama una chochote, una lolote la kuzungumza na Danema, tupigie, sisi tutakuunganisha naye moja kwa moja, lakini pia tunaweza tukafika kwake kama tulivyofika leo. Kumbuka kusaidiana si kitu kinachoonyesha ukubwa na uimara wa kifedha au la. Kikubwa ni namna ya kusaidiana. Hatutaki kwenda deep zaidi kwa mume wake kwa sababu tumeshajua ni mwanaume wa namna gani, ukorofi ulivyo, huenda pia tusifanikishe kuzungumza naye. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kushare na sisi kitu chochote na namna ya kumsaidia Dada Ray. Hatua TV with you everywhere.